Sasa katika kutoa mavuno haya au kumshukuru Mungu, kuna vitu Mungu anachokiangalia. Cha kwanza kabisa ambacho anakiangalia ambacho ni muhimu sana ni kiwango chako cha upendo kwake. Na kiwango cha upendo mahali popote hudhihirika katika matendo. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe. Ukiniambia unanipenda mimi Grayson, umekiri hivyo, ninakusubiri kwenye matendo. Si mnanielewa? Ukiniambia mchungaji ninakupenda kabisa, yaani mchungaji ni rafiki yangu kabisa, nakusubiri kwenye nini? Hapo ndio nakusubiri. Unapomwambia Mungu nakupenda kwa moyo wangu, kwa roho yangu, kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, nakupenda, Mungu anasubiri matendo. Kuna watu wengine ukimwambia unampenda Mungu, nampenda kabisa, nampenda kabisa. Lakini kuna wakati ambao shangazi anaweza akamtembelea siku ya ibada, akakaa na shangazi, akaacha kuja kwenye ibada. Wengine wanaenda kwenye vikao vya vikoba, wanaacha kuja hata kanisani. Lakini mwambie nampenda, nampenda kabisa Mungu kabisa, nampenda, nampenda kabisa. Baba, unampenda mke wako? Nampenda kabisa. Mama, si unajua nakupenda wewe, ndio maana uko huko nyumbani, nakupenda kabisa. Lakini ukiangalia Ndala amevaa Singida Dodoma, alafu kitenge ameshona mpaka kingine amekishona kwa mikono, lakini kule nje kuna mtu anavaa kokoko nzuri, alafu anavaa waksi, anakula bambucha. Unafahamu bambucha? Haya, mbuzi Katoliki. Alafu huku nyumbani, akija nyumbani mama anaokota vijichicha kule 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 kule, unapika. Ama mama, nakupenda, nakupenda kabisa. Lakini kuna mwingine kule anakula vizuri, anavaa vizuri, huku nyumbani anamwambia bibi yake nakupenda. Huo ni unafiki. Jamani, mnanielewa? Ukiri wowote lazima uambatane na matendo. Unaposema unampenda mtu na matendo yafuate. Yesu Kristo mwenyewe katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asifanyaje? Mungu aliupenda ulimwengu, alitupenda, lakini hakuishia hapo, akaamua kumtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo upendo unadai matendo, na sio matendo tu, matendo ya kiwango. Haleluya.